Ziwa la Qinghai kaskazini magharibi mwa China linalosifika kama benki ya jeni ya uwanda wa Qinghai Tibet limeshuhudia kuboreshwa kwa bioanuwai kutokana na juhudi zisizo na kikomo za uhifadhi wa ikolojia katika miaka michache iliyopita.
Ukiwa ni moja ya mikoa yenye bioanuwai tajiri zaidi kwenye tambarare kubwa, bonde la ziwa Qinghai limewahi kuathiriwa na viwango tofauti vya uharibifu kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, shughuli za binadamu na mambo mengine. Kwa miaka mingi, mamlaka za mitaa zimetekeleza mfululizo wa hatua za ulinzi wa ikolojia na kuzindua mfululizo wa miradi ya usimamizi wa ikolojia, kubadilisha kuzorota kwa mazingira ya ikolojia hadi uboreshaji unaoendelea. Moja ya mabadiliko makubwa ni urutubishaji wa nyasi katika eneo la ziwa, ambayo yana athari ya haraka na mfumo wa ikolojia wa nyasi, mito, ziwa, samaki na ndege. Eneo la nyasi za ziwa la Qinghai linachukua karibu asilimia 10 ya eneo lote la nyasi za mkoa wa Qinghai. Hata hivyo, ufugaji wa muda mrefu ulisababisha uharibifu mkubwa na kuenea kwa jangwa huko na kusababisha tishio kwa usalama wa kiikolojia. Baada ya miaka ya uboreshaji, hali ya nyasi imeimarishwa kwa kiasi kikubwa. Kuendelea kuongezeka kwa idadi ya viumbe waliokuwa hatarini kupotea pia ni moja ya mafanikio makubwa ya juhudi za ulinzi wa ikolojia katika eneo la ziwa la Qinghai. Ufugaji wa kusimamiwa wa ziwa umerejesha kundi la samaki katika miaka iliyopita.
Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kuku